Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kitabu chetu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3 katika mlolongo wetu wa kujisomea Biblia hatua kwa hatua, kitabu kwa kitabu. Kama ndio umeokoka sio muda mrefu, mtoto, mama, unafundisha watoto wako, karibu. Kama unajifunza tu neno, unataka usome, upate ile tunaita momentum, upate nguvu, upate speed, upate kasi ya kusoma wewe mwenyewe. Tunataka ufikie mahali wewe Roho Mtakatifu amekukamata vizuri, unaambiwa tu endelea, naendelea, piga mstari, pigia mstari. Kama unatumia highlighter kwenye Biblia yako ile inayo rangi ya njano, ya rangi mbalimbali, wengine wanasoma kwa jinsi hiyo ili baadaye akija kurudia anajua mstari ule ni huu, kumbe ni huu, hapana uona. Biblia yako ni kitabu cha kujifunza ili yale maneno yakaingie ndani yako yakajae. Usisome kama hadithi, hakitakusaidia. Soma, rudia, nenda taratibu. Kama ndio unaanza, rudia, nenda rudia tena, uangalie leo nimejifunza nini kwenye hii sura hapa, nimejifunza nini. Ndio maana unaona najaribu kuelezea, lakini ninavyokuelezea Roho Mtakatifu ninamuomba akuonyeshe katika wewe maisha yako kitu gani anataka hili neno likusaidie utengeneze. Tuombe ili Roho Mtakatifu atusaidie, kwa maana bila yeye hatuwezi kufanya kitu, hatuwezi kuelewa chochote. Tumuombe. Mtakatifu Mungu uliye mwaminifu, asante tena kwa nafasi hii nyingine umetupatia ya kusoma neno lako. Haliweka neno lako. Haleluya. Neno lako katika Zaburi 119 mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana, tunaomba neno hili likaingia kwenye mioyo yetu, ukatengeneze mioyo yetu ikawa ni udongo wenye rutuba. Udongo wenye rutuba ambapo neno lako litaenda litazaa matunda. Litazaa matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya watu kuja kwa Yesu, watu kumpokea Yesu, watu kubadilisha maisha yao, watunze utakatifu. Watu watavutiwa na ile kazi unayoifanya katika maisha yetu kwa kutubadilisha, kututengeneza, kutuumba upya, ili Bwana tukakuwakilishe sawa sawa. Mfalme, tunafunika mazingira haya na vyombo tunavyotumia katika kujisomea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamuomba Roho Mtakatifu, ndiye mwalimu wetu muhimu na wa karibu, aweze kutufundisha tunaweza kujifunza nini kwenye masomo haya. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Hebu tusome, karibuni tusome Mathayo Mtakatifu sura ya 3. Chukua Biblia yako, chukua daftari. Haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi wewe ni mwanamama. Hebu jitoe kwa Mungu, yani jitese kidogo kwa kutumia muda. Labda unaamka mapema, inabidi uamke mapema, inabidi uamke usiku sana. Yani jitoe ili neno ukalifiche ndani yako. Siku hizi ni za mwisho. Mazingira yetu sio rafiki sisi kujifunza neno la Mungu, kwa sababu shetani anapinga watu wasisome, wasilielewe na wasilitii neno la Mungu. Hivyo twende pamoja. Mimi pia ninajitahidi kufanya upande wangu wa kujaribu kufundisha, kuelezea, huku pia na mimi nikilijaza hili neno ndani ya moyo wangu, kwa sababu na mimi pia naitafuta kuingia mbinguni. Tusome Mathayo Mtakatifu sura ya 3. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na kweli ukifungua kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 3 utaona hayo maneno kweli yamesemwa kule. Hebu tuende tukafungue tuone.
Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua kitabu cha Isaya kiko kabla ya kitabu cha Yeremia na baada ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Utaenda katikati kule kwenye sura ya 40 mstari wa 3, nitasoma katika jina la Bwana. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Unaona neno la Mungu linajidhihirisha. Walioandika neno la Mungu wamevuviwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, walivuviwa, ndicho maana Biblia ikaandikwa. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tunasoma neno lililo hai, lililovuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaambiwa neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, unatenganisha nyama na mifupa. Ina maana neno la Mungu ukilisikia utakuta tu mimi napata ujumbe fulani na mwingine anapata ujumbe fulani kutokana na pale anapopita katika maisha yake. Kwa hiyo wewe lisome hili neno kwa bidii na muulize Roho Mtakatifu anakufundisha nini. Kwa hiyo hapa Yohana Mbatizaji alikuwa anatayarisha wakati watu wa wakati ule wajitayarishe kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Mstari wa 4 inasema, naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi, yani huyu Yohana tunaona hapa alikuwa anaona mambo ya mbeleni sana. Yani hasira ya Mungu itakayokuja wakati gani? Wakati wa hukumu. Hasira ya Mungu itakayokuja hata baada ya hapa, kwa sababu kuna mengi walikuja kuyaona baada ya kumsulubu Bwana Yesu msalabani. Mstari wa 8, basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Yaani hapa naongea kitu cha kinabii. Cha kinabii. Kutupwa motoni maana yake nini? Moto wa jehanamu. Kutokuzaa matunda maana yake nini? Ni wale ambao hawazai matunda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hawashuhudii mtu, hawafanyi chochote katika ufalme wa mbinguni. Yaani wale wana hatari. Ndiyo, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha kuna viwango na viwango kwa watu watakaostahili kuingia mbinguni. Kuna wale waliofanya kazi kubwa nzito, yani kazi kubwa, wahubiri wakubwa, wanahubiri kwenye makrusade, watu wengi wameokolewa. Hao watapata thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Wamefanya kazi kubwa na nzito kwa mbele za Mungu. Hiyo ni mifano tu nimetoa. Kuna wengine wanaweza kufanya kazi kubwa. Mtu labda mtu ameguswa, amejenga kanisa, vitu kama hivyo. Na wengine watakuwa tu ni wa kawaida, yani ni wale wamefanya kazi za kawaida. Lakini kuna wengine, mimi nilivyoelewa lile somo, yani mtu ambaye hashuhudii vya kutosha, kaokoka, tunamuita yeye ni undercover believer. Yani ni kama vile ni mtu aliyeokoka lakini ni kama shushushu. Yani anajificha, watu hawamjui. Mimi nasema hao ni wale wanaoponea chupuchupu, kwa sababu ni hatari sana Ukiwa mtu ambaye huzai matunda. Mara nyingi mtu ambaye hazai matunda, safari yake ya wokovu ni ya kujivuta, ni ya kusuasua, ni ya kivivu, ni ya kubembelezwa, ni ya kushurutishwa. Kama uko kwenye kundi cha maombi, cha kina mama, mimi niseme kundi cha maombi ya kina mama, usisubiri mfungo utangazwe. Usisubutu kuwa mtu ambaye umeokoka hufungue Biblia mpaka Jumapili. Yani usisubutu. Yani hapo unacheza na uzima wako wa milele, unacheza na maisha yako ya milele. Yani hapo unacheza na ule moto wa jehanamu, mtu wa Mungu. Ukitafuta we mwenyewe, wengine wanasema oh, inatisha, hatupendi hizi video mnatuturushia. Nikwambie kitu, ni afadhali nikutishe ukiwa hapa duniani kuliko ule utisho unaosubiri kule moto wa jehanamu. Funza wanakutoka kwenye mwili, wanatoka mtu kwenye mwili. Hata mimi nina hatari ya ninajitahidi nikuwepo nisiende huko kabisa. Funza wanatoka, sio kwamba unakufa, sio kwamba unapumzika. Yaani ni mateso, yale mapepo yanakufanyia unyama ambao hauelezeki. Unaogopa kuangalia shuhuda, unaogopa kuangalia semina na mafundisho yanayofundisha kuhusu kuzimu na mbinguni. Mlilie Mungu akusaidie, kwa sababu shetani amekushika mahali pabaya sana, amekufunga pabaya sana. Ndio hapa wanasema wasiozaa matunda. Usikubali imepita wiki hujashare neno la Mungu na mtu, hujashare video ya mahubiri na mtu, hujashare semina na mtu, hujafundisha mtu neno hata mstari mmoja. Mtu amekuja anakusemesha kuhusu mambo fulani, ana shida zake, huna ya kumwambia unajua huu mstari inawezekana siukumbuki, lakini kwenye Biblia ngoja nitafute hapa, ngoja ni Google hapa, kuna mstari kwenye Biblia unasema hivi na hivi na hivi na hivi. Usikubali, usikubali. Ni afadhali wakuseme huyu naye tumemchoka, kila siku anatushuhudia tuokoke, kila siku anatushuhudia maombi, kila siku anaturushia mavideo ya semina, sijui mahubiri, sijui nini. Tumemchoka na yeye huyu, kila afadhali wacha kuseme hivyo. Zaa matunda kwa ajili ya Yesu. Kama uko shule, usikubali shuleni hujamwambia mtu kuhusu neno la Mungu. Wakati wa mapumziko, sio darasani. Wakati wa mapumziko, sumbua watu, kusanya wenzio. Jana tulikuwa tunajifunza neno hili. Hivyo unajua kuomba? Ngoja nikufundishe kuomba. Kuwa mtu wa hivyo. Sumbua watu kwa ajili ya neno la Mungu, utazaa matunda. Vinginevyo una hatari ya kufanya nini? Kukatwa na kutupwa motoni. Mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza, anasema huyu mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ndio maana tunaambiwa tukiokoka kumfuata Yesu ni lazima utafute kujazwa na Roho Mtakatifu wa kweli, sio wa kufosi, sio wa kufeki, sio wa kulazimisha. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajaza hata watoto wadogo. Tuna rafiki yetu mkoa mwingine ni askofu, ana kanisa, ana mjukuu. Nilimwona yule mtoto wa miaka 2 nadhani alikuwa na nusu, hajui hata kuongea vizuri, lakini atasimama, ataimba na wenye kwaya saa ya kuimba. Akimaliza anaomba maiki, wakimaliza kushuhudia anaomba maiki ashuhudie. Kuomba anaomba kwa muda, utasema mtu mzima. Yule mtoto tayari alishafunikwa na maombi ya kutosha. Na hata ukimkuta nyumbani kwao hafanyifanyi upuzi upuzi watu, anacheza kama watoto wengine, lakini hana ule ukaidi wa kijinga. Kwa hiyo usiseme huyu ni mtoto ni mdogo, au usiseme huyu ni mtoto mdogo huwezi kujazwa. Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Tena ukiwa mtoto ndio mapema zaidi, ili Roho Mtakatifu akuepushe mambo ya siku hizi za mwisho. Mitego ni mingi sana. Kama wewe ni mama, fundisha watoto wako wafanye nini wajazwe na Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu gani wa kujazwa na Roho Mtakatifu? Ina maana wewe mwenyewe inabidi ujitahidi utunze roho yako, tunza fahamu zako, tunza Roho yako Mtakatifu akusaidie, akuongoze ni jinsi gani uenende. Haina maana hutakosea. Ukikosea, kuwa mwepesi wa kutubu. Ukiona hapo hujafanya vizuri, unaonywa hapo hujafanya vizuri, tubu. Tengeneza na Mungu muda wote.
Kwa sababu sisi watu wazima, wale watoto wanatutegemea. Mstari wa 12. Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Hapa tena naongea kiunabii. Hii ni wakati wa mwisho anaongelea. Ngano ni ile mbegu. Unajua ngano ina thamani sana. Ni mbegu ile ambayo ngano ni chakula, unaweza ukatumia kama chakula. Ngano unaweza ukailima, ukaipanda, ikazaa nyingine. Yaani ni ile mbegu iliyo nzuri. Ngano. Makapi hayana faida. Makapi ni ya kutupa. Ndio haya makapi yatatupa kwenye moto. Usikubali kuwa katika makapi, mtu wa Mungu. Kataa kabisa. Kataa. Tumia kwa njia yote ile. We mtumikie Mungu. Na itabidi ujitoe. Njia ile tumeitiwa ni nyembamba. Vinginevyo kuna hatari ya kutupwa kwenye moto wa jehanamu. Tunaambiwa hapa, bali makapi atayateketeza katika moto usiozimika. Anazungumzia jehanamu. Hamna kuzimika kule, hakuna kulala, hakuna kupumzika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Unaona, Yohana Mbatizwaji alikuwa ameshajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Alikuwa anaweza kutambua huyu ni Yesu. Na Yesu maana yake nini? Mpaka anampa ile heshima, anasema wewe unapaswa kunibatiza mimi. Yesu akajibu, mstari wa 16, wa 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tunaona Yesu naye alibatizwa. Alibatizwa kwa maji mengi. Ndiyo maana wanasema alipanda kutoka majini. Na mtumishi wa Mungu amefundisha vizuri sana kwamba maji kubatizwa sio maji ya bwawa. Kwanza ni kwa jina la Yesu Kristo. Hatubatizwi kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tafuta maandiko. Tumeshatoa video moja ndefu, Jesus Reigns Restoration Ministry, ndefu ila karibu lisali moja na kitu. Kuna ushuhuda wa kina Zipora, Mshala. Kuna ushuhuda wa watumishi mbalimbali wamefundisha. Usicheze na uzima wako wa milele. Tafuta mtu akubatize sawasawa. Kwanza anayebatiza kwa jina la Yesu. Wachungaji wa hivyo wamekuwa wachache. Na wale wachungaji ambao wamezoea Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wamekuwa na roho ngumu, hawataki kufundishika, na kuna roho za watu zinawafuata. Hawajui kwamba watakuja kuulizwa kwa ajili ya hizo roho. Sasa mtu wa Mungu, kama ndio umeelewa sasa hivi, wacha ninyamaze. Sipaswi kufundisha watumishi wa Mungu, ni Mungu, roho wa Mungu awaonyeshe. Lakini unakuta watu wanatuuliza tukabatizwe wapi? Wanapata mafundisho wanauliza nikabatizwe wapi? Kwa kila mkoa tunatafutaga mtumishi ambaye tumtume mtu, nenda kwa kanisa hili. Angalau Asante Yesu Dar es Salaam yupo, Mwanza yupo, Arusha yupo. Mikoa mingine bado tunatafuta. Kubatizwa kwa uhakika ni hivi, kwa jina la Yesu, na kuhakikisha ulibatizwa katika maji ambayo ni asilia, natural, yaliyoumbwa na Mungu. Sio bwawa la kujenga, sio bwawa la swimming pool. Umebatizwa kwenye aidha mto, kwenye ziwa, bahari, kitu ambacho ni natural, Mungu amekiumba na ambacho unaweza ukazamishwa kabisa ukainuliwa. Ndivyo Maandiko sahihi ya Mungu alivyoelekeza kwa usahihi. Ndivyo ninavyoelewa. Kwa hiyo kina mama, watoto wenu umri gani, mchungaji wako atakwambia. Mimi nakumbuka mtumishi wa Mungu, watoto wale tulikuwa tunawatunza yatima, tuliwabatiza kuanzia darasa la pili. Wenyewe kwanza walikuwa wanatuuliza wanataka kubatizwa. Kwa hiyo tunawafundisha, alafu tunawauliza, tunajua ameelewa, walibatizwa. Tuna miaka 8 na kuendelea walibatizwa. Sasa wewe mwenyewe na mchungaji wako mtaelewa. Ila watoto wako wafundishe neno, wawekee mikono, waombee, wafundishe kuomba wakiwa wadogo kabisa. Wadogo, akianza kusema baba mama, anza kumfundisha kuomba. Kwa sababu siku hizi ni siku za uovu. Mtoto wako anakutana na mambo mengi sana kila mahali. Hata kama hajaenda shule, anakutana na vitu vingi sana. Tunatakiwa kuombea watoto. Kwa hapa tunaona Yesu mwenyewe alibatizwa na sisi tunapaswa kubatizwa kutimiza wokovu. Wokovu ni kutubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, unatunza utakatifu, ukijaa neno, ukimuomba Mungu, ukimsihi, ukiomba, ukifunga, ukijitakasa, ukifanya ibada, ili Roho Mtakatifu wa kweli ndio akuangukie, akujaze. Hiyo ndio hatua ya kuweza kuokoka. Baada ya hapo kuna mambo mengine mengi tu kadhaa ambayo unapaswa kufanya kuweza kutunza wokovu. Kuna mafundisho kukulia wokovu. Ukitafuta mafundisho kukulia wokovu utayakuta. Ukitafuta shuhuda za Kanisa Takatifu la Mungu, wana mafundisho kule, shuhuda mbalimbali ambazo mafundisho ambayo yatakusaidia wewe kujua Mkristo anapaswa aishi vipi. Tafuta watumishi mbalimbali wa kufundisha. Kuna Jesus Reigns Restoration Ministry, kuna watumishi mbalimbali. Na uwe na Biblia. Akisha mafundisho haya, Biblia ni hii hapa. Unafungua maandiko, anakuelekeza na kuelekeza na unaishi. Mawazo, maneno, matendo. Unajiscreen masaa 24, labda kama umelala usingizi. Unajichunguza. Kuna watu wamefikia pointi wanaweka alarm ya kuomba kila ikifika o'clock, yani ikifika kamili, anapiga ombi. Anapiga ombi, anachunguza lisali moja lililopita, kitu gani inawezekana nimefanya natakiwa kutubu. Masaa mawili yaliyopita, kuna kitu gani natakiwa nitubu? Kuna wapi natakiwa nitengeneze? Pale nilikosea. Huyu mtu nimemjaji. Mpaka kuna wakati Roho Mungu anakuwa ananielekeza mimi, ananiambia wakati huu sasa unakuwa wakati wa joto, watu wanaanza kuvaa waziwazi sana. Kwa hiyo amenipa strategy mojawapo. Anasema usimwangalie mtu kama hauna umuhimu wa kumkazia mtu macho muda mrefu, usimwangalie. Kama ikubidi labda unasalimiana, labda mnapita kazini hivi mnapishana, muangalie mtu sekunde moja, angalia kwingine. Ina maana yule mtu haingii mawazoni mwako, kavaaje, kaonekanaje. Yaani hapo unajiepusha kutubu, la Mungu nisamee, nilimjaji yule alivyovaa. Mungu nimemhukumu yule alivyofanya hivi. Nenda na mambo yako. After all, in between, kati ya kufanya kazi hii na nyingine, kutoka sehemu moja nyingine, ni muda wa kuomba anyway. Kwa hiyo ujiepushe kukazia watu macho kwa vitu visivyokuwa na tija. Kama labda unaendesha, unaangalia usalama wa barabarani, unatafakari neno, unaomba, unatubu. Hatuna nafasi ya kupoteza, hatuna muda wa kupoteza. Wewe pambana na mambo ya Mungu. Shika mambo ya Mungu. Tafuta wa kumwombea. Kwenye listi yako ya watu wa kuombea, ni nani unatakiwa kumwombea saa hizo? Kwa sababu nini? Hizi nyakati ni za uovu. Tumeambiwa tufanye nini? Tuokoe muda. To redeem the time. Hebu ukifungua Waefeso 5 mstari wa 16, tunaambiwa nini? Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mstari wa 15, tuanze vizuri, ndio tutapata vizuri hii somo. Tunaambiwa basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mtu wa Mungu, kitu kingine ninakumbusha, inawezekana huko kwenye makundi mbalimbali na makundi ya Wakristo au waliookoka au vipi, kwa sababu zako mbalimbali, familia, makundi ya shule, ya chuo, ya vipi.
Epuka kupoteza muda wa kuchati chati kusikokuwa na maana. Video zinaanguka humo, set WhatsApp yako, set simu yako, utaona tu yale mazungumzo. Ukiscan, una scan kuangalia kama kuna kitu ambacho kinakuhusu au kinakusaidia tu kitakujenga. Mimi wanatafutaga kwenye makundi kama mtu ana swali, kama mtu ana tatizo fulani, anataka ushuhuda fulani atumiwe, au anataka andiko fulani alitafuta, au naweza nikajifunza kitu chochote every now and then. Lakini sio kila video uangalie, sio kila porojo uangalie. Jichallenge. Jana ulisoma maandiko kiasi gani? Leo usiridhike, lazima uongeze. Jana uliomba dakika ngapi? Uliomba masaa mangapi? Leo lazima uongeze. Katika ile setting yako kwenye alarm ya kuomba, jana ulifuata kwa uaminifu kiasi gani? Leo ongeza. Unataka kuingia mbinguni ni vigezo. Na vigezo sio viwili, vitatu, vinne, vitano. Ni vingi kadhaa. Sio kwamba haviwezekani. Mungu ni mwema sana. Ametupa njia mbalimbali ya kujifunza vigezo ni vipi. Neno la Mungu, watumishi wanafundishwa wa Mungu, shuhuda tunapewa. Sasa hatuna sababu mtu ukienda jehanamu ni kwa sababu we mwenyewe tu umekataa kuwa makini, umekataa kujitoa. Bwana Yesu alishakufa msalabani. Sasa na sisi inabidi tujitoe kuwa serious. Kwa hiyo somo letu la leo liishie hapa. Tutaendelea kwenye ratiba ijayo. Tafadhali hili somo, masomo haya, tafuta mtoto umfundishe, tafuta rafiki yako umfundishe, tafuta jirani umfundishe. Kama we ni mama, punguza story na rafiki zako, mwambie naomba tujifunze neno la Mungu. Ndio marafiki watapungua, kwa hiyo watakaobaki ni wale ambao wanaokusaidia katika safari yako kwenda mbinguni. Usikae kwenye masomo makundi ya porojo, na usikubali kwenda katika, kama uko kwenye kundi fulani au wewe umeokoka, lakini uko busy na mambo mengine, huna muda na mambo ya Mungu. Kataa. Kataa hilo fungu, kataa, ni fungu la hatari. Utajikuta unasindikiza wenzako, unabeba jina umeokoka, lakini kiukweli uko pembeni. Yaani Yesu atakwambia hakujui, kwa sababu neno lake hulitafakari. Ndani yake hujajaa neno. Neno hili linaenda linakaa ndani ya moyo wetu, linakaa kwenye subconscious, linatubadilisha. Kwa hiyo barikiwe, karibu kwenye kundi la link iko hapo chini. Kama hujaokoka au huna uhakika na wokovu wako, kuna link ya kupokea kumpa Yesu maisha yako, karibu. Na baada ya hapo utapewa mafundisho zaidi. Ubarikiwe sana.